Aisha radhiallahu anha sema nilitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya safari zake. Na tufahamu kuwa safari za Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya utume zote hazikuwa safari za biashara wala, zote zilikuwa ni safari za kwenda jihad fi sabilillah. Na anaposafiri alikuwa akipiga kura baina ya wake zake. Kura vipi? Kuchorwa majina yao, lile jina linalotoka basi yeye ndo atasafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vile vita. Kwa kura ikatokea kwa nani? Kwa Aisha, akasafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wa ana jariyatun lam ahmil al-lahma wa lam abdun, na wakati huo mimi ni binti mdogo bado sijakuwa mzito, sijatia mwili. Wakiwa katika safari warudi, faqala linnas taqaddamu, Mtume sallam akaliambia lile jeshi, nendeni mbele, nendeni. Wakaenda, fataqaddamu, yeye akabakia nyuma pamoja na Aisha radhiallahu anha. Thumma qala li ta'ali hatta usabiqaki, njoo sasa tushindane mbio mimi nawe. Mume amwambia mke, njoo tushindane mbio. Fasabaqtuhu fasabaqtuhu, kwa kuwa Mtume sana alikuwa ni mtu mzima na yeye ni binti mdogo, akatifuka mbio kweli kweli, akamshinda Mtume sallam katika zile mbio. Mtume sallam akamtizama tu, ndio ilivyo. Kama kwa mfano leo wewe ushindana na mkeo alafu akushinde mbio, wanyamaza tu, basi amemshinda yeye, ataka kumfurahisha, afurahi tu. Fasakata anni, sema Aisha akanyamazia, hakuniambia kitu, nimemshinda. Hatta idha hamaltu al-lahma wa baduntu wa nasitu, ikapita miaka, mwili ukawa mkubwa, nikazidi mwili wangu, yani nikawa mzito, nikasahau kuwa kuna siku tulishindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kharajtu ma'ahu fi ba'dhi asfari, kajaliwa tena kutoka katika baadhi ya safari zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala linnasi taqaddamu, akamwambia tu nendeni. Wakaenda jeshi. Angalia jeshi zima litanguliza kwa ajili ya mkewe bwana, amfurahishe bwana, amfurahishe mke wake. Hakuna matatizo bwana kumfurahisha mke wako bwana. Usiwasikilize wale watu wanaotia fitna, wakwambia usiwewe bwana, utakuwa bwege wewe nini. Kwani watu wengine waona kukaa na wake zao kama komanda wa jeshi, yani uko jeshini eti ndio kumweka yule mke sawa sawa. Kuna watu wengine wajeuri kweli kweli wakiwa nyumbani. Si hivyo. Ndoa ni raha na utulivu, haitakani iwe ndoa basi mvutano tu, mvutana tu. Toka saa nyingine na mke wako, kuna shida yote, mpeleke katembee na yeye, la basi, mshindane, mfanye dhihaka, yatia furaha katika nyumba. Sio ukiingia nyumbani ndo waanza kuonyesha ati wewe mkali kweli kweli. Huo ukali wako si upeleke kule nje, asadun alayya wa fil hurubi na'amatun. Kuna wengine watoka maskani kule, ashatukanwa kwenda na rafiki zake kule, kimya ajibu, lakini akirudi nyumbani zile hasira zake atakumletea maskini yule binti huko nyumbani. We hasira zako na fujo lako huko nje, ukifika nyumbani vua hivyo vituko vyako vyote pale mlangoni. Ukiingia ndani ya nyumba ni mtu mwingine, furaha ndani ya nyumba. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliambia jeshi zima, nendeni. Fataqaddamu thumma qala ta'ali hatta usabiqaki, sasa njoo tushindane. Fasabaqtuhu fasabaqani, kwa kuwa amekuwa mzito Mtume sallam akamshinda. Faja'ala yadhaku sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akawa yuwacheka kweli kweli, yani kama mmekuwahi safari hii. Wayaqulu hadhihi bitilka, yani hii nimekushinda, hii nalipiza ile, wakumbuka ulinishinda na nishalipiza. Kwa hivyo tuenda draw sasa. Hakuna mtu amwambia mwenzake wewe uniwezi mbio, wewe unilishinda na mimi nakushinda leo. Wewe fikiria nyumba inayoishi kama ndio nawaambia nyinyi mnaosema makafiri, mnaosema kuhusu Mtume sana kumwoa Aisha radhiallahu anha, si mumuulize Aisha huyu aliishi vipi radhiallahu anha na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile furaha aliyokuwa nayo. Si nyinyi majambazi mwaishi na wake zenu balaa tu ndani ya majumba bwana. Wewe ukija ukisikia habari zingine za ajabu sana. Watu wengine waona kuishi na mke kwa ujambazi na fujo na nini ndo basi Ndio saitara sasa, hii ndio rijalu qawamun ala nisa. Piga kofi tu asikunyanyulie sauti. Anyanyuliwa sauti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena alafu upate mtu aongeza mke alafu atakasinyanyuliwe sauti. Wewe kuwa na subra tu, fanya subra, sababu ndio walivyo wanawake, wana wivu. Kwa ule wivu wao waweza kukupelekea katika mambo kama haya. Fanya subra na uwe na kifua kipana. Kwa hiyo tuona hapa vipi aliamiliana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Aisha radhiallahu anha, na hii yaonyesha nafasi ya Aisha radhiallahu anha kwa nani? Kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.